Uhuru wa matumizi ya simu kwa watoto ni chanzo cha mmomonyoko wa maadili.
Na nasemea kwa wale wengine ambao unakuta hata simu zao wanaweka vitu ambavyo sio vizuri, umenielewa? Sasa unapomkabidhi simu mtoto aishike, achezee, ataingia sehemu ambapo sio sahihi.
Yeah.
Sio sahihi. Sheria ambayo nyumbani kwetu sio ya mama akikukuta tu na simu.
Ndio, ni
Ni kesi.
Hey, kesi sio kesi tu, unaweza ukapigwa hadi ukimbie nyumbani.
kesi.
Wakati kuna vitu ambavyo anaweza akavipata kupitia simu, unakuwa kama unamnyima haki zake za msingi.
Sawa, sikatai kusoma kutumia simu, umeelewa? Lakini kwa watoto sasa hivi kile unachomkataza kule kwenye simu ndio anataka kugundua kwa nini unamkataza kile.
Kuna nini?
Ehe.
Ilipelekea hadi akafukuzwa shule kwa sababu kuna kipindi akawa anakuja na simu shule pia.
I say, juzi nimepita sehemu fulani nikakutana kuna mzazi amempa simu mtoto wake. Yule mtoto ni mdogo lakini anavyoongea na simu mpaka unasema huyu ni mzoefu wa matumizi ya simu.
Sio tu kuongea, kuna watoto wengine yani tunashuhudia na tunawaona. Jamani, kuna watoto wengine wanaingia kwenye simu za wazazi wao, wanaenda sehemu ya magame, anaenda sehemu ya picha, atakuonyesha kamera iko wapi.
Ndio.
Kiukweli mimi mwenyewe ninapokaa na tunaishi na watoto wengi, kwa hiyo kunakuta mara nyingi wanalilia simu simu simu. Sasa nilichofanya nimeweka password kwa ili kuzuia wasitumie ile simu, kwa sababu sio vizuri kwa
Wasitumie. Unakuta mtoto mdogo akishika simu kubwa anaitumia vizuri mpaka
Hamna.
yaani watoto sasa hivi
unasema
Huo wanasema ni teknolojia. Hichi mnachoongelea ni mambo ya zamani, ushamba. Mtoto anaingia mtandaoni kutafuta vitu muhimu.
hapana, sio shamba. We hujakutana nao. Yaani unakuta kuna wengine wapo kwenye zile yani sehemu ambazo hata hakustahili kufika.
Okay. Okay, sawa. Hakustahili. Okay, sawa. Naam, karibu sana mtazamaji wa FGA TV katika kipindi cha Tea Talk. Na leo bana ni tupo watu watatu. Usishangae leo wadada ndo wengi hapa. Kuna kanamna fulani. Mimi ni Golden Michael, lakini nipo
Priska Bonaventure.
Neema Kayugwa.
na mada yetu ya leo bana inasema, je, uhuru wa matumizi ya simu kwa watoto ni chanzo cha mmomonyoko wa maadili? Utakuwa nasi hapa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi, na unaweza kutoa komenti zako hapo ukatuambia kwamba je, ni sahihi kwa mtoto kutumia simu? Mpaka inataka kuniponyoka.
Matako ya ni sahihi.
Je, ni sahihi? Kabla hatujaendelea kwenye mada yetu, mimi nataka niulize hao wadada, hawa ni walezi wa baadaye au kuna mlezi?
Yes, mimi nalia.
Wewe unalea, huyo analea.
Yani tunalea.
Kuna kulea alafu kuna nani? Sawa.
Tunalea.
Nyie wote mnafikiri je, ni umri gani sahihi wa mtoto kutumia simu?
Kwa upande wangu ni tuseme, ukisema miaka 10, nikisema miaka 18 bado mtoto anaye anakuwa bado yuko, yani yuko shule. Yani
Yaani
Labda mimi naweza kusema hivi,
kwa
ngoja.
unasikia, labda nimsaidie hapa Neema kwamba nafikiri ni pale mtoto ambapo anaanza kujitambua, anajua hili baya na hili ni zuri.
Yeah, sahihi.
Kwa sababu ukimpa mtoto labda mfano tuchukulie kwa watoto wa chini ya miaka 5, ameanza kujua kushika simu yangu. Kama unavyojua sisi wadada mara nyingi tunapenda kujisnap, umeelewa? Kuna wale wengine ambao anajisnap anapenda akiwa labda yeye yuko yeye the way alivyovaa, au anaweza akawa na mtu mwingine, umeelewa? Na nasemea kwa wale wengine ambao unakuta hata simu zao wanaweka vitu ambavyo sio vizuri, umenielewa? Sasa unapomkabidhi simu mtoto aishike, achezee, ataingia sehemu ambapo sio sahihi.
Yeah.
Sio sahihi kwake.
Unafikiri anajifunza nini?
Wewe unajuaje kwamba ataingia sehemu sio sahihi? Twende kwa Neema.
Yaani Godwize nikwambie
Neema, Neema. Wewe ndo unahisi vitu ambavyo sio sahihi. Twende kwa Neema. Neema, je, wewe ulianza kutumia simu ukiwa na miaka mingapi?
nilivyomaliza form 4.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Kwa sababu sheria ambayo nyumbani kwetu sio ya mama akikukuta tu na simu.
Ndio.
Ni kesi.
Ni kesi.
Hey, kesi sio kesi tu, unaweza ukapigwa hadi ukimbie nyumbani. Mimi hapa nilianza yani ule utundu form 2, nilitaka nianze kutumia simu hivi. Simu nilipewa, si unajua ujana yani unakuwa huku makundi nini.
Ujana maji ya moto.
Nilipewa ile simu ila mama huwezi amini alijua. Kwa sababu nilikuwa sijui matumizi yake, nikaacha sauti simu inaita. Mama kanikuta, wewe kwa nini unatumia simu, wewe umemaliza, wewe bado mwanafunzi, wewe bado mtoto. Mpaka pale tangu nilipopigwa mimi najua nilivyomaliza form 4 ndo nikaanza kuwa na ule uhuru sasa wa kutumia simu, na mama akana anikatalii, ananikubalia kwa sababu anajua tayari hayuko na mambo ya shule sasa hivi ni huyu mtu yuko nyumbani tayari na ni mtu mzima.
Hakukataza. Sasa hiyo simu ilikuwa ni ya nyumbani, ni ya kwako?
Nilipewa.
Ni ya kwako.
Na
Na Priska, na wewe ulianza kutumia ukiwa na umri wa miaka mingapi?
mimi nimeanza kutumia simu pia nilikuwa nishamaliza form 4 kwa sababu malezi ambayo nilikuwa nimelelewa mimi.
Form 4.
Kwanza mzazi alikuwa na sheria. Ukiondoka asubuhi labda umeenda shule, hakikisha ule muda umefika nyumbani Usitoke mwisho saa 12, fanya mambo yako, rudi nyumbani saa 12.
Yes.
Kwa hiyo yale maisha ya kumweka kwanza mtoto, yani ajue kwamba hichi akitakiwi, hichi kinatakiwa. Sio rahisi mzazi kukubali au mimi mwenyewe binti kutumia simu angali najua hata tu kutoka baba ni mtihani. Je, akinikuta na hiyo simu?
Sawa.
Itakuwa balaa.
Akikukuta na hiyo simu itakuwa balaa. Sasa tukiangalia wewe Priska umesema ulipomaliza form 4.
Yes.
Neema nao ukasema ulipomaliza form 4.
Yeah, form 4.
Mimi upande wangu sijajizungumzia na sijizungumzii. Nataka nijue nyinyi mmemaliza mwaka gani, mwaka gani, mwaka gani, kwa sababu ukiangalia sasa hivi teknolojia imekuwa, kila kitu kipo mitandaoni, kuanzia elimu, biashara, kila kitu kinapatikana mitandaoni. Sasa ukisema mtoto asitumie simu akati kuna vitu ambavyo anaweza akavipata kupitia simu, unakuwa kama unamnyima haki zake za msingi.
Ngoja kwanza nimsaidie kwanza kitu kimoja. Unajua watoto kizazi hichi, kizazi hizi.
Hichi kizazi cha digitali.
Mambo ya sawa.
Mambo ya kidigitali.
Unasikia? Kwa hiyo hawa watoto ambao tunasema wa 2000, unakuta kwanza sasa hivi unakuta kuna baadhi ya shule wanatumia hizi tablets, ndivyo? Kama mzazi anajua kwamba mwanangu shuleni anatumia tablet, why akija nyumbani mnyime kutumia simu? Umeelewa? Kipindi cha likizo labda wanapata masomo mle, lakini kama wanapata masomo mle, wazazi wanakuwa wanajisahau kwamba mimi kuna vitu ambavyo ni private, sitaki mwanangu ajue au mtu mwingine kujua. Umeona?
Ndio.
Mtoto sawa, sikatai kusoma kutumia simu, umeelewa? Lakini kwa watoto sasa hivi kile unachomkataza kule kwenye simu ndio anataka kugundua kwa nini unamkataza kile.
Kuna nini?
Ehe. Kwa hiyo ile inakuja inamuharibu mtoto. Unaelewa? Hatukatai simu kutumia, lakini kwa sasa hivi labda tuwatafutie zile tablet ambazo zinahusiana na masomo watumie,
Na masomo.
Yeah.
Sawa.
lakini sio simu.
Sawa, turudi sasa kwenye mada yetu ambayo inasema uhuru wa matumizi ya simu kwa mtoto inasababisha mmomonyoko wa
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 maadili.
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 Sasa nyinyi wakati mnasoma, wengine tuseme form 4, tuongelee kwenye elimu ya form 4. Kipindi wakati nyinyi mpo form 4, kuna watu walikuwa nyuma yenu wanatumia simu ambao ni labda form 4 wenzenu, form 3, form 2, wengine hadi darasa 7. Kuna changamoto ambazo mlishawahi kuziona au kuna experience yote ambayo ulishawahi kukutana nayo, labda mtoto fulani alikuwa anatumia simu akakutana na 1 2 3?
Ya, wapo.
Wapo.
Mfano mzuri mimi rafiki yangu, yeye alianza kutumia simu mapema, ni kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anaishi kwao. Si unajua wale watoto wa kishua. Ehe. Shida ambayo kwake ilikuja ilikuwa inakuja vitu vingi hasa alikuwa anaiga sana mtandaoni. Mavazi, umeona, akawa anavaa vibaya. Si unajua akipita mitandaoni anaangalia nini kimetokea, lakini maadili yake yakawa sio mazuri.
Sio mazuri.
Kuna muda simu ilikuwa inasaidia kwa sababu tulikuwa pia tunatumia kwenye masuala ya kusoma, kupitia notes, kuangalia kitu gani ambacho hatukajakielewa, lakini simu hiyo hiyo ndio ikaja kumharibu pia kwa sababu maadili yake hayakuwa mazuri. Pia ilipelekea hadi akafukuzwa shule kwa sababu kuna kipindi akawa anakuja na simu shule pia. Si unajua tena sio shule, hakuna shule ambayo inakubali mtoto atumie simu akiwa shuleni, labda iwe ndani ya program ya shule. Ndio kama alivyosema Priska kwamba zile tablet kwamba unajua kabisa huyu mwanafunzi muda fulani anakuwa na simu, ni tofauti na jinsi ambavyo alikuwa, yani aliitumia ile simu vibaya. Ndio maana hata mimi mamangu akapata ugumu kuniruhusu mimi kwamba nitumie simu wakati
Kupatia simu.
Utumie simu.
nasoma.
Okay, sawa. Sisi wote hapa tunakubaliana kwamba simu inaweza ikasababisha mmomonyoko wa maadili kwa mtoto.
Ndio.
100%.
100%. Priska?
Hata mimi ya pia.
100%.
Yes.
Lakini Priska umesema wewe ni mzazi.
Ndio.
Sasa wewe mtoto wako utampa simu akiwa na umri gani?
Ngoja kwanza hapo hapo, labda nichukulie hivi. Kwa mtoto, unajua kwa mtoto wa kiume huwezi ukawa unampangia. Ila kwa sisi watoto wa kike ni wepesi sana kuharibika. Na sisi wanaotuharibu ni watoto wa kiume. Umeona?
Sio wenyewe mnajaribu. Mbona kama unatusingizia?
Chanzo kinaanzia kwenu.
Kinaanzia kwa sababu tukiangalia mfano
Hamna.
Sasa mimi nikikaa peke yangu najaribu nini?
Kwani hautawapigia mashosti?
Mashosti ndio, katika hao mashosti watanipa stori za
wa kwako.
Sasa si ndio hivyo anakupa hai nini msalimie God.
Ngoja, ngoja Godrisi ni vipi? Kwa mfano kama mtoto wa kike akaanza kutumia simu mapema, unafikiri mle kwenye simu marafiki zake ni wakina nani?
Ndio.
Watoto wa kiume. Alafu angalia, anaweza akasema hivi, wewe ukamshawishi kwamba tutoke twende sehemu fulani. Umeona? Akawa na ule uhuru wa kwenda hivi hivi hivi, umeelewa? Lakini tukikutana mimi na huyu, siwezi mimi ataniambia nini? Tukikutana zadi zadi kama mimi natumia simu na yeye anatumia simu, story nyingi zitakuwa zitakuhusu wewe mwanaume. Kwa hiyo kwa watoto wa kiume labda tu wao watumie simu kwa sababu ni wanaume.
Ila tu watoto wa kike kuanza kutumia simu wakiwa bado ni wadogo, mimi naona ndio wanaharibika zaidi kuliko wanaume.
Sawa, kuna kasumba ilikuwa imekuwa kwa muda mfupi hivi, lakini naona bado kama inazidi kuendelea. Inasema kwamba watoto wa matajiri wengi hata kama yupo darasa la kwanza au la pili anapatiwa simu, kama na sio simu anapatiwa tablet.
Ndio.
Mnaona kwamba sisi wazazi wenye level ya chini tunakuwa ni chanzo cha kwa mtoto kuharibika, kwa sababu mtoto anakuwa anatumia simu kwa kujificha ficha.
Unajua, unafikiri kwa wale watoto wa matajiri wanawekewa simu wanatumia kwa ajili ya kuongea na huyu na huyu na huyu. Wale wamewekewa kwa ajili ya masomo tu. Umenielewa?
Sasa kwa nini na wewe mzazi usimnunulie simu mwanangu? Neema, shika hii simu na kufungulia tu application ya Google, ukiingia pale ka Google kitabu fulani.
Sasa nimnunulie simu, labda nimnunulie simu ya 150,000. Kwa nini simlipie tusheni?
Eh.
Aende akasome tusheni. Kwa nini nimnunulie simu? Kwa sababu nikimnunulia simu itahitajika bando.
Na
Ili yeye anaingia kule na hawezi kuingia kwenye masomo tu. Lazima ataingia kwenye vitu vingine. Kwa nini simlipie aende akasome tusheni?
Kwa hiyo unaona tusheni ni suluhisho kuliko simu.
Yes.
Na ukiangalia hao wa kitajiri ambao unawazungumzia, angalia maadili yao yapoje.
Maadili yao ndio.
Ni wanakuwa ni wale watoto fulani wa kunata sana, yani wanalinga, yani zai tabia zao zilivyo ni tofauti na yule ambaye mtoto wa maskini au tuseme wazazi wake wenye wana hali ya chini, umeona, ni tofauti na yule.
Kwa maskini. Wa level ya chini.
Na wale mara nyingi pia ni kutokana na shule tuseme ambazo wanasoma, program zao unakuta wamewekewa labda mtatumia tablet kama tulivyosema, labda hizi shule nyingi za private wana ambazo ndo wanapelekwa asilimia kubwa hao wana matumizi ya simu ni kwa sababu ya kutokana na masomo pia. Lakini kwa kwangu mimi, kwa upande wa hawa wa hali ya chini wazazi, mwanangu anasoma St. Kayumba, simu ya nini?
Kidumu na mfagio. Sawa.
Unataka simu ya nini?
Nyie mnalizungumziaje hilo swala?
Kwa hapo hawa ni wazazi wanaofanya hivyo kwamba akirudi ili mtoto asimsumbue anampa simu, chezea, au ndo wanaosababisha kwamba watoto wanakuwa na mmomonyoko wa maadili.
Ehe, anampa simu.
Ni kwa sababu mtoto unakuta anajua, labda tuseme anajua password ya kufungulia pale, akishafungua anajua ili game nikili nalipataje, naingia sehemu fulani, au labda faili la picha liko wapi, anaingia kila sehemu, na unakuta anawasha mitandao ya kijamii. So kule anaenda anakutana na vitu ambavyo viko juu ya uwezo wake na anavichukua anakuja kuviapply kwenye maisha yake ya kawaida. Mfano tuseme kwenye mavazi, watoto wa kike, ndio maana tunasema wanaoharibikiwa mara nyingi ni watoto wa kike, ni kutokana na wanaenda kuangalia mavazi nini. Kwa watoto wa kiume kwenye masuala ya mavazi si wote au ni asilimia chache sana, ni kutokana na jinsi ambavyo wanavaa, wanakuwaga smart. Lakini kwa upande wa kike ataangalia leo kimetoka kipedo gani, kimetoka kinguo gani, sijui nini nini. Kwa ni wale wanaharibikiwa mapema, na wazazi wa namna hiyo ambao wanawaachia watoto wao simu ni kuto, yani kuacha mwanae asimsumbue, shika simu kacheze, mimi niendelee na mambo yangu, ndio inakuwa hivyo. Kwa wao nao wanakuwa ni chanzo pia.
Labda ambapo cha kujazia alivyosema Neema kwamba unajua hata wale wazazi ambao ni wavivu, ule ni uvivu nahisi.
Yeah, uvivu.
Kwa sababu unaweza kuta hata mimi bado mtoto ni mdogo, lakini nimemweka akae pale, atachezea nini? Lazima nimpe simu. Naweza nikamwashia mziki au nikampa tu acheze cheze ile game. Umeona, ule ni uvivu wa mzazi. Yeye anahisi kwamba ni sahihi kumpa simu ili mtoto asimsumbue. Kumbe ni anamharibu mtoto akiwa bado ni mdogo.
Sawa. Tulizungumzia masuala ya teknolojia na kukua kwa teknolojia. Unakuta sometime mzazi hajui kitu kwenye simu lakini mtoto anafahamu.
Yeah.
Je, ni sahihi mtoto kumsaidia mzazi kuhusiana na masuala zima ya teknolojia?
Sio sahihi kwa kweli, na kwa sababu unakuta kuna vitu vingine mzazi havijui kwenye simu yake, lakini mtoto anavijua.
Sio sahihi.
Ni tukisema labda magemu haya pia, kwa sababu sidhani kama kuna mzazi ana muda wa kucheza magemu, lakini unakuta kwenye simu yake kuna magemu, ni kutokana na tabia ya mtoto wake kuichezea simu yake.
Yeah.
Lazima aweke yale magemu ili kuepusha yani kusumbuliwa sumbuliwa na mtoto. Kwa hiyo unakuta yani sio vizuri na sio tabia nzuri kwa wazazi ambao pia wanawapa watoto wao asilimia kubwa ya matumizi ya simu, kwa sababu kwenye simu kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Mitandao ya kijamii sasa hivi utandawazi umekuwa ni mkubwa.
Kubwa.
Tabia mbalimbali mbovu zinarushwa kule. Umeona kwenye mavazi, kwenye yani kila kitu kichafu kipo kwenye mitandao ya kijamii.
Sawa.
Kwa mtoto sio vizuri yani kutumia simu.
Sawa. Sawa. Naona muda wetu unazidi kukimbia. Waswahili wanakuambia muda wetu unaenda matiti. Sawa bana. Neno la mwisho, maana tumezungumzia kwenye swala la malezi. Kwa hiyo nafikiri hapa neno letu la kuwagaia wazazi ambao wanakaa na watoto. Ni kitu gani hasa wakifanye ili kuweza kutoa kuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili katika jamii?
Labda mi naweza kusema wazazi waangalie njia ambao wanaweza wakawasaidia watoto wao. Kuwapa simu sio solution na kusema kwamba labda usumbufu au labda mwanangu anahitaji kupata labda elimu kupitia simu. Hiyo sio sahihi. Waangalie njia ya kuwapa watoto.
Sawa, wazazi mnaaswa kutafuta njia nzuri au masahihi ya kuwapa watoto. Lakini pia mi napenda kukusihi mtazamaji ambaye unanitazama. Ukifuatilia kipindi cha The Tech utajifunza mengi zaidi kuhusiana na masuala ya teknolojia. Utajua ni namna gani ambayo unaweza ukaitumia kumuongoza mtoto wako. Mimi ni Godlisten Michael, lakini nilikuwa
Priska Bonaventure.
Neema Kayugwa.
Tukutane wakati mwingine, na hii ilikuwa Tea Talk.